Ladies and gentlemen, na wasalimu mchana wa leo tena, hujambo. Sasa hivi there is leaking information that President William Ruto is in a hot soup whereby the MPs ama wabunge wameamua ya kwamba they want to impeach this president and be a one-term president to go home immediately. Na mjadala huu, mtazamaji wangu, umeweza kutokea siku chache tu baada ya tofauti za kisiasa kuweza kushuhudiwa katika State House of Kenya baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kutofautiana na wabunge wa broad based government wakiongozwa na Kimani Ichung'wah na Sylvanus Osoro. Na zaidi ya yote, cha kusikitisha mtazamaji wangu ni kwamba Kimani Ichung'wah pamoja na Sylvanus Osoro ni wao ambao wameamua kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba they want to send Ruto home. There is a quote ambayo Kimani Ichung'wah ameweza kusema ya kwamba they are the one to impeach President William Ruto and not President Ruto to impeach them. And the problem is ni kwa sababu mara hii kuna mswada fulani kwenye picha ambazo nataka kwenda kukuonyesha. President William Ruto alikuwa anataka, there is a bill that the president want to be passed in parliament, iwe sheria na ikaweza kupitishwa na kufanya kazi. And therefore wabunge waliamua kutii amri ya rais na walikubaliana ya kwamba they were going to pass that bill, but the differences ama the kudiffer kwao na kukosana kwao kuliweza kutokea wakati ambapo wabunge waliomba kitu kidogo, but the president was seen to ignore this, na wabunge wakatangaza ya kwamba wanataka kitu kidogo ndiposa wakaweza kupitisha mswada huu. Mtazamaji wangu, kikulacho ki nguoni mwako, na zaidi ya yote, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Rais amezoesha wabunge kuwapa kitu kidogo ndiposa wapitishe miswada katika bunge la kitaifa, but wakati huu rais ameonekana kulifumbia macho na kuignore kuwapa kitu kidogo, and that is what is happening, and that is why waliamua kuhakikisha kwamba ama waliweza kuwa na differences because there were no something to be given to them so that they can pass that motion in parliament and vote yes. Remember, rais hawezi fanya chochote, rais hawezi pitisha miswada ama hawezi fanya chochote iwapo wabunge hawatamuunga mkono, kwa sababu kila wakati anapoleta mswada katika bunge lazima upitishwe na uwe sheria. Iwapo hana uhusiano mzuri na wabunge, iwapo there is no communication, if there is a disagreement, misunderstanding, and there is something that is not going on well, therefore sasa miswada kama hiyo haiwezi pitishwa, and that is why right now President Ruto is going under tough situation. Hujambo na karibu ni kufahamisha yale ambayo yanazidi kujiri katika taifa la 254, na iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga na kituo hichi, na kuomba ukalike, kucomment, ushare na ukaweza kusubscribe, ndipo tunapokuletea taarifa kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata na kuzipokea. And for those who are our returning viewers, thank you for the great support that you are granting this platform. I'm not taking you for granted. Thank you very much. Welcome again into our analysis. Sasa hivi mtazamaji wangu, kuna jumbe fulani ambazo zinaendelea kusagaa kwenye mitandao ya kijamii ambapo rais ameonekana kutofautiana na viongozi haswa the MPs kutokana na mswada fulani uliokuwa unahitajika kupitishwa katika bunge la kitaifa. Wabunge walionekana kuwa na msukosuko, walionekana kuwa na differences baada ya rais kuwaita katika kikao cha dharura katika ikulu, and they wanted to discuss about that bill, and therefore the disagreement rose when rais alitangaza ya kwamba hana cha kuwapa, na zaidi ya yote this meeting was disrupted na iliweza kukatika kighafla na wabunge wakaonekana kukasirishwa na matamshi ya rais. Na rais kutokana na hali hii alionekana kujawa na hasira and eventually aliweza kutoka hadharani na kuzungumzia suala hili na kutangazia Wakenya. Iwapo uliweza kufuatilia katika bunge la kitaifa katika vikao vilivyopita, we saw Sylvanus Osoro and Kimani Ichung'wah angry with the president, and they quoted that they want to impeach the president, and they said they are the one to impeach the president and not the president to impeach them, simply because sijui pesa wakati huu zilienda wapi, because kila wakati rais anapotaka miswada fulani ipitishwe anawapa kitu kidogo. Kila kitu anataka kifanywe lazima awape kitu kidogo. Amewazoesha kuwapa Amewazoesha kuwapa kitu kidogo. But now the president is claiming that these MPs are corrupt, of which is not true. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, mtazamaji wangu. We saw there is an MP who leaked an information that during Gachagua's impeachment in parliament, each and every member of parliament was given 800,000 shillings to impeach Gachagua. Na swala hili tulilichukulia kama swala la kisiasa, swala ambalo halina uzito, swala ambalo huenda they are fighting because of political differences and political issues. But now we are in agreement that mambo haya hufanyika. On the other side, mbunge huyo vile vile aliweza kusema kwamba rais alitumia 10 billion shillings whereby the senators were given so that to impeach Rigathi Gachagua. Na hivyo basi Kenya hii mahala ambapo mtazamaji wangu tumefikia, pesa ni kila kitu, pesa ni dawa ya roho. If you have money, you have each and every connection. If you have money, you have friends. If you have money, connections are real and facts. But if you don't have money, you are nothing. And money can do anything in Kenya. And that is why Rigathi Gachagua was impeached. Si eti kwamba Gachagua ana pesa, but the president overweighs Gachagua's worth. And therefore, that is the reason as to why Gachagua was impeached. Sasa hivi tukirejelea makala ya siku ya leo, mtazamaji wangu, sasa kuna jambo fulani ambalo linaonekana rais wabunge wameamua kumruka baada ya kuzungumza na kuelewana ya kwamba they were going to pass that bill in parliament. There was a disagreement that rose between the president and the members of parliament, and therefore kuna mswada rais alikuwa anataka upitishwe na wabunge wakiongozwa na Osoro, the chief whip, pamoja na Kimani Ichung'wah ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, walionekana kutofautiana simply because there was no money to be given to this MP so that they can vote yes. Sijui mara hii rais pesa zilienda wapi. I don't know whether the Harambee Stars players took the money. Mara hii alionekana kujawa na hasira na wametishia kujiondoa katika mrengo wa serikali. But my question remains, what will happen if President William Ruto will be left on the way before 2027? Iwapo ataenda kusuluhisha mambo haya kati yake na wabunge, State House is going to burn. We have seen so many people resigning. We saw Moses Kuria resigning, ambaye alikuwa ni mshauri wa karibu sana wa rais. We saw Justin Muturi resigning. And viongozi hao wote wamekuwa wakisema ya kwamba President Ruto is a person who don't want to listen to people. President William Ruto, the one you see in public, is not the president that you see behind the scenes in parliament, in State House. Is a man of no nonsense. Is somebody who want to be listened by his juniors, but he don't want to listen to his juniors. And exactly that reflects that the president, kutokana na vile watu wengi wameweza kujiondoa na kujiuzulu, this means this statement is a true fact and a very serious issue regarding to President William Ruto's claims by the MPs. And therefore, mtazamaji wangu, if the president is not going to solve this issue, this is going to be one of the most dangerous loophole for the opposition led by Rigathi Gachagua and the former Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i to ensure that they are diving in and winning 2027 presidential elections easily. Je, wazo lako ni lipi mtazamaji wangu kuhusiana na this impeachment of Rigathi, of the president, ambapo wabunge wametishia kumimpeach na wametishia kujiondoa katika mrengo wa serikali ya Rais William Samoei Ruto? Hebu toa maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section. Thank you for the great support you are granting this platform. Thank you for watching this video and episode. Let's meet in our next videos. Keep subscribing, watching, commenting, sharing and ensuring that you subscribe and putting a notification bell in our videos, ndiposa tunapokuletea taarifa kama hizi siku zote tunakuwa kwanza kuzipata na kuzipokea. Let's meet in our next videos.